Nyingi ambazo wewe kama wewe waziri tumekuona kabisa mpaka kwenye ngazi za vijiji, kwenye mamlaka zetu, kwenye kaya zetu, kwa wananchi wetu. Kwa hiyo jamani, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri wetu. Hongera sana na tunakutakia kazi njema na Mungu aendelee kukubariki kwa juhudi hizo ziendelee ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na afya njema. Kama tunavyojua, wananchi wengi wakiwa na matatizo ya afya ya akili hakutakuwepo na maendeleo. Kwa hiyo tukupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya, lakini pia kwa kushirikiana na timu yako ya wizara ambayo mambo mengi tumeona yakionekana katika mamlaka zetu katika Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndugu washiriki, kwa kuwa sisi kama wadau wa utekelezaji wa huduma za ustawi wa jamii nchini.
Kama mnavyofahamu, huduma za ustawi wa jamii ni muhimu kwani zinagusa makundi yote katika jamii yetu, wakiwemo watoto, wazee, watu wenye ulemavu, wanawake, hata na makundi mengine. Huduma hizi zimekuwa zikitolewa kwa kuzingatia sera, sheria na miongozo mbalimbali, lakini pia tunafahamu kwamba ili tuweze kuwa na huduma bora za kijamii zinazolenga kuboresha maisha ya watu, ni muhimu sana kuangalia hasa haya makundi maalum. Tunasema wale ambao wako katika hatari ya kukumbwa na matatizo. Ni jukumu letu sote kuhakikisha huduma hii inatolewa kwa viwango vya ubora vyenye kukidhi mahitaji kwa makundi haya. Mgeni rasmi, kwa kuwa huduma za ustawi wa jamii ni mtambuka, mbali na sheria mbalimbali ambazo hutumika kama mwongozo katika kusimamia maeneo haya, tunafahamu kwamba kuna sera ya maendeleo ya jinsia, lakini kuna sera ya elimu, kuna sera ya hifadhi ya jamii, kuna sera ya afya, lakini vile vile tuna sera ya maendeleo ya mtoto. Katika sera hizi mbalimbali ukiangalia pia na katika dira yetu ya mwaka 2025, lakini tukizingatia hasa pia ilani ya uchaguzi wa CCM, tunaona kwamba hizi zote kwa pamoja na mikakati ya kitaifa na mikataba ya kimataifa ambayo imeridhiwa na kusainiwa na nchi inayohusu haki za watoto, wazee na watu wenye ulemavu inatupa dira, lakini pia miongozo na mikakati mbalimbali ya kutekeleza shughuli mbalimbali za ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imekuwa na utaratibu wa kuitisha vikao hivi, vikao vya wadau ambao wanatekeleza masuala mbalimbali ya ustawi wa jamii, na vikao hivi hufanyika kila robo mwaka kwa lengo la kuwaleta wadau pamoja kama alivyokwisha kutufahamisha kamishna msaidizi, lakini pia linatupa fursa ya kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali yale tunayoyatekeleza. Na utaona mgeni rasmi kwamba hawa ni wadau wa utekelezaji, sio wale wadau tunaita donor funds, ambapo kwa mpango wa sasa wa wizara ambao tumejiwekea, tukimaliza kikao hiki cha wadau tunakwenda sasa kwenye level ya juu ya kufikia wadau ambao ndio wawezeshaji wenyewe, donor funder.
Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu nimekaa huku, nimeona kwamba kazi yenu ikipewa kuungwa mkono kwa kina, kadri ambavyo mnawaza, italeta utulivu, amani, furaha na tumaini jipya kwa watu waliokata tamaa, wakaweza kumwelewa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawavusha kuwapeleka wapi katika mustakabali mzima wa swala la maendeleo na ustawi wa jamii na jamii ya makundi yote, pasipo kusahau mizania ya usawa wa kijinsia kwenye hayo maendeleo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ustawi wa jamii safi. Sasa tunapojadili afua mbalimbali za utekelezaji wa huduma za ustawi wa jamii hapa nchini, ni waombe tuangalie huduma za msaada wa afya ya akili.
Na msaada wa kisaikolojia na kijamii. Hizi huduma zikoje katika nchi yetu na maeneo yetu tunaofanyia kazi? Lakini tuangalie masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili pamoja na masuala ya makuzi na malezi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa ujumla wake, kwani imekuwa changamoto kubwa hapa nchini na nyinyi ni mashahidi. Lakini kuna matukio mengi yanayoashiria kwamba tunazihitaji hizi huduma za msaada wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia. Pengine mtajadili mtakavyoona, huenda hivi kwenye kata fulani X kunapokuwa pale hata mobile clinic ya kwenda kusema tu na wale watu kuhusu masuala ya kisaikolojia haipo pale. Kwenye kusanyiko la watu kadhaa labda wanafanya kazi, hakuna hata kwa wiki mara moja tu mtaalamu pale wa saikolojia anakwenda anasema, jamani, nimekuja kutoa huduma za saikolojia. Hii inakaaje? Ni sisi ndio wa kujadili. Nafahamu tuko wachache sana. Amesema hapa kaimu katibu mkuu, ajira zitaendelea kutolewa na tutaendelea kuziomba, lakini kwa kufanya public private partnership tunafanyaje ili kuhakikisha katikati ya watu fulani wanaweza wakaifikia huduma ile? Tuko kidigitali, hata huduma ya online ikitengenezwa inaweza ikasaidia watu mbalimbali. Mtu anaamka anakwenda hospitali haumwi chochote, kumbe ana msongo wa mawazo mengi, hana hata wa kuongea naye, hana wa kuongea naye. Kwa hiyo natarajia maswali kama haya, kikao hiki mkikimaliza, mje na ubunifu fulani. Ni nyinyi wa kusema kwamba tuna laini 20 au kila mkoa laini moja moja, huwa kunaendesha kliniki kuanzia maybe saa 3 asubuhi mpaka saa 8, watu wanapiga tu simu pale, wanaongea mambo yao. We umeapishwa, we uko vetted, unatunza siri zao, unawashauri vizuri. Mimi kuna mmoja alinitumia message juzi usiku, naamka anasema nataka kufa kabisa, mimi bora niondoke, shida zimenizidi. Nikageuka kuwa counselor. Mpaka leo yupo, nipigieni makofi. Kweli nishapata mwingine mdada alikuwa yuko Dar es Salaam. Kila mtu nayempatia anamuona hizi ndio anaumwa, tuongee naye, unamtia moyo, unamtia moyo, unaenda unamkumbatia, unapiga naye picha, unamsikiliza, unakunywa naye soda. Kazi yenu ni ngumu sana, mimi nimeiona. Lakini nimeweza kuokoa watu. Kwenye listi yangu hawapungui hata 10. Lakini kumbe watu wanapenda kusemeshwa, kuambiwa we ni muhimu, kuambiwa we Mungu yupo, kuambiwa we taifa linakutegemea, wewe umekwama wapi, yani asikilizwe. Sasa kwa sababu tuna digitali, kaeni muangalie muone tunafanyaje kuweza kuwasaidia watu. Watu wengi kwa mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi na vitu vingi vinaathiri pia maendeleo, fursa mbalimbali. Watu wanakuwa wanapata msongo wa mawazo, lakini sisi tukisema nao tunaweza kuwasaidia.